Naitwa Sabrina Hamza Sungura, ni mgombea ubunge wa jimbo la Segerea kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF, the Civic United Front. Leo tarehe 25 mwezi wa 8 2020 ni siku ambayo nimerejesha fomu kwa mkurugenzi wa uchaguzi, na fomu hizo zimekidhi vigezo, zimekaguliwa, ziko vizuri na zimepokelewa. Kwa hiyo mchakato wa kuchukua fomu umeenda vizuri, tulikuja tukachukua fomu hapa mnamo tarehe 12, tukafuata taratibu zote, tukalipia benki, tukaenda mahakamani, tukasaini, na leo hatimaye tumeweza kukabidhi fomu zile zikiwa hazina dosari, tayari zimehakikiwa kwa ajili ya kuanza sasa rasmi zoezi zima la kampeni za uchaguzi mkuu 2020. Mimi nagombea kutoka chama cha wananchi CUF, nagombea jimbo la Segerea. Mimi na chama changu tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashinda, kwa sababu chama changu kina sera nzuri, kuna sera nzuri za uchumi ambazo zimeandaliwa na Fulbright Professor Ibrahim Haruna Lipumba. Ni sera nzuri ambazo kama tutashika nchi na kama wananchi watatuelewa wakatupa fursa ya kukamata serikali, basi ni hakika kwamba sera zile zitasaidia kukuza uchumi wa nchi, lakini pia kipato cha mtu mmoja mmoja. La kwanza nalopigania sana katika jimbo langu ni miundombinu. Ni imani yangu kwamba tukiwa na miundombinu mizuri, watu waweze kutoka majumbani kwao na kufika hospitalini kwa haraka bila magari kukwama, lakini pia tukiwa na mifereji mizuri ambayo inapitisha maji kwa maana ya maji ya mvua, lakini na maji ya matumizi ya kawaida kwa maana ya maji taka, maana yake wananchi wangu watakuwa na afya ambazo zilizo bora, na mtu akishakuwa na afya bora na akapata miundombinu imara, maana yake ataenda kufanya shughuli zake kwa wakati. Kama amepanga saa 2 kamili atoke kwa mfano Tabata, maana yake saa 2:15, saa 2:30 atakuwa mjini. Ila kama miundombinu ni mibovu, maana yake atatumia masaa 3 njiani kwenda sehemu ambayo ingeweza kutumika kwa dakika 5 tu ama dakika 10. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kama wananchi watapata miundombinu ambayo ni mizuri, maana yake hiyo itapelekea kuchochea swala zima la uchumi, kwa sababu watu watafanya kazi ndani ya muda ambao wamejipangia, na hivyo basi watu watapata maendeleo. Kwa hiyo swala la kwanza kabisa ambalo ni kipaumbele ambacho tunataka kupigania katika jimbo langu ni kuhakikisha miundombinu yote kuanzia barabara, mifereji, maji taka itakuwa mizuri ili wananchi waweze kufanya kazi ndani ya muda, lakini pia waweze kuwa na afya ambazo zitakuwa ni bora zitakazowawezesha kufanya shughuli zao za kila siku za kukuza uchumi wa mtu binafsi, lakini pia uchumi wa nchi.